Kwenda kwake au kuifikia kasheshe
Yaani unaiona kwamba ile pale ina maana sasa umekaribia kufika kwa bibi.
na ikaribia, lakini kasheshe na vigumu mno mpaka uikaribie hiyo hapo nyumba, na sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini nanyanyuka tena, natembea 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 kwa mbele, naona mtu kama vile ananifanyia hivi njoo. Nikimwangalia ni yule mtu nilikuwa namnyosha mimi damu
Yule ambaye amepotea kule chumbani,
kule chumbani, namwangalia ndo ananiita mimi, ananifanyia hivi njoo tena, ananifanyia ilikuwepo maiti, lakini maiti mfu, mtu mfu
si alikuwa ni maiti? Kwa hapo alipokuwa anakuita, maana amesimama. Kwa kule chumbani alikuwa maiti, lakini huku unamwona amesimama na anafanya vitendo.
amesimama na ananifanyia vitendo, ananifanyia hivi, ananiita ni njoo njoo njoo. Basi mimi najitahidi kwa uoga uoga na kukaza roho, naenda hivyo hivyo, lakini sifiki. Lakini kwa bibi napaona pale, lakini mbona sifiki? Lakini kama vile mita 100 hivi au mita 100 ni 15 au 120 naiona si mbali sana na bendera naziona pale.
Si mbali sana. Kwa hivyo huko kuna bendera.
Kuna bendera na nyota pale zipo.
Bendera za nini? Bendera hizo ni
Kuna bendera nyekundu, kuna bendera nyeupe na kuna bendera nyeusi. Na zile bendera nyeusi na nyeupe na nyekundu zote zimechorwa mbalamwezi na nyota na ndege wanaruka, zote zipo. Na vitu vingine tu, vitu vya ajabu ajabu, kuna mapembe mapembe na mafuvu. Na fuvu kabisa, ni kama vile la mtu lipo nao limesimamishwa, vote vipo. Lakini pia natembea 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 kimoyoni moyoni, da nasema bibi, nimekukosea nini mimi mjukuu wako? Mbona vitu vyote mimi naenda navyo sawa?
wakati unamfuata yule jamaa, naye humfikii,
Namfuata yule jamaa, lakini dakika za mwisho simfikii. Lakini dakika za mwisho nikaona amna mtu ananifuata, naye kapotea.
naye amepotea. Aisa.
Lakini kitu cha kunishangaza bado pia natembea kwenye lile poli na bado ile nyumba siikaribii. Lakini pia nazidi kuomba, da bibi, nimekukosea nini mimi mjukuu wako? Mbona mimi hivi na hivi ninaenda sawa, kila kitu sawa, nisamee bibi yangu, mimi nakuja huko kwa nia njema hivi na hivi nini. Basi nikawa naongea maneno ya busara mno, yani vitu vya busara mno, ili mradi nimfikie bibi anifanyie dawa mimi nipase, ili mimi niweze kurudi tena nyumbani niende kuendelea na maisha yangu tena. Basi bwana, lakini swala lile niloliomba likatiki. Lakini pia napoendelea kwenda naendelea kwenda, naiona karibia nyumba, mbona ndio ile kule, mimi naenda lakini sifiki. Naona kama vile mtu yani ananirudisha nyuma, yani ananirudisha nyuma, yani naenda ndio nakazana, nakuta sometimes natembea yani kama vile mlevi, yani nadondoka nanyanyuka nazidi kwenda kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka.
Kwa jinsi ulivyokuwa umechoka.
Lakini mimi narudishwa nyuma, yani siendi mbele. Mimi najiona naenda mbele lakini siendi mbele. Lakini nimefika stage nikapigwa bonge la bao. I say sije kupigwa bao kama lile. Yani tangia uzaliwaji wangu, ukuaji wangu, makuzi yangu yote mpaka leo hii sije kupigwa bwana bao design kama lile.
Kofi
Bwana, lile bao nilipigwa maeneo ya usoni.
piga sehemu gani? Likofi. Na ulikuwa mkono wa mtu ama ni nani alikupiga ile kofi?
Hapana. Ule mkono sio wa binadamu tu hivi hivi wa kawaida. Binadamu wote wa kawaida hawezi akawa na mkono design kama ule. Ni watu wake tu bibi ambao waizania wao wenyewe hadi walikosea. Bwana, nilikula ule mbao hadi machozi yakanidondoka. Nikasema ili bao au nimepigwa na kitu cha design gani? Mbona sasa sio kama bao la design hili? Mabao ndio tunapigwagwa bwana hata madarasani, mashuleni, wapi. Lakini ili bao leo limezidi. Sije kupigwa bao kama hili.
Kibao kitakatifu.
Nimepigwa kibao kitakatifu, nimepigwa bao, nimekaa kama dakika 5 na kuja kushtuka najikuta nimefika kwa bibi.
Ala.
Kimoyoni moyoni nasema da, Mungu mkubwa. Lakini langu mimi rohoni nasema da, hii leo miziki mpaka nafika hapa na nimetembea kweli kweli mpaka miguu imevimba.
Haikuwa rahisi.
Magaga magaga shaniota, malengelenge kibao mguuni, tabu niloipata mimi kwa bibi. Basi bwana, kwa bibi pale nimefika, lakini katika kufika bibi kakasirika, kijana wake mwenyewe yule kakasirika, yule msaidizi wake kakasirika, anaongea hadi mishipa hii ya umu inamsimama, kawa mwekundu, maumbile yake yamesimama na kavaa kaniki.
Yule ambaye uliniambia ni Zeruzeru, ambaye ni bubu.
Ni yule zeluzelu, ni bubu, anaongea ububububu yani kwa kupaniki yani mno yani.
Yule mwenye jinsia mbili.
Nikajua ule atanipiga hata ngumi, ananimwaga hata meno sasa.
Maana sio kuongea ule.
Alikuwa ni mwanadada lakini
Alikuwa ni mwanadada lakini ana jinsia mbili.
kimuonekano wa nje si mwanamke kabisa vizuri.
Mwanamke kabisa lakini ana jinsia mbili. Lakini yale mauzauza pia akakasirika, akawa mwekundu mno, yani anaongea yani kwa kufokea. Yani bibi mwenyewe naye anaongea hadi kwa kufokea. Lakini wanaelewana wao, mimi sielewi, lakini najua huyu kakasirika hapa. Basi bibi pale kufika kanimwagia mwagia maji, kanimwagia mwagia maji, mimi ndo nikapata uvumbuzi kidogo, nikajiweka sawa, nikaanza kuongea na bibi. Shida nini mjukuu wangu? Nikamwambia da bibi, kimetokea hiki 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 hiki. Da, nikamwambia mimi bibi nataka uniombee msamaha kule. Kaniambia sasa mimi msamaha naweza nikakuombea, lakini mimi kile pale kitu sijakupatia mimi, wamekupatia kule kuzimu. Mimi sijakupatia kile kitu.
Kwa hayo mateso na vitu vyote vilivyotokea hapo vimesababishwa na wale watu wa kule waliokupatia yule mtu mfu.
Lakini wale pale watu hawajasababisha sana, lakini huwa pia kitu kingine bibi ndo kanifanyia vile vitu vote mpaka mimi yani nakuwepo nafanya kavi nakosea visharti fulani yani kwa kujisahau.
Ni bibi anakupa masharti lakini kuna namna fulani anakuzunguka.
Yani ananizunguka ananifanyia kamchezo, ili mradi tu anapenda mimi anione, ili mradi mimi tu niwe kule, ili mradi tu nishiriki kufanya naye tendo tu. Yani anapenda mimi anione nikae kule.
Bibi alikupenda.
Bibi yani alinipenda niishi kule, lakini mimi nilikuwepo staki niishi kule.
Ni yake alikuwa anataka uishi kule.
Mimi kule nifanye tiba nirudi zangu huku, ile likitokea la kutokea nirudi tena kule nifanye tiba. Kila mtu afanye mambo yake. Lakini bibi mimi yani alikuwa ananizungushia kwa style hiyo, yani kwa desturi hiyo, ananizungushia tu ili mradi mimi niende, na najua kabisa nikifanya desturi hii dawa zitakuwepo kubwa, huyu atakaa sana huko, atachelewa kwenda kule. Ndio maana kwa hiyo alikuwa ananifanyia michezo kama hiyo.
Kwa anapika mwenyewe, anaharibu mwenyewe, anatengeneza, anaharibu mwenyewe, ili mradi ule uhusiano wenu wa kwenda na kurudi uwepo.
Ili mradi uwepo tu, na ananipenda, ili mradi mimi anione nishiriki naye tendo tu. Kwa ndo ikawa hivyo. Nika kitu kingine, lakini nikajilaumu sana ndani ya nafsi yangu, nikasema lakini bibi shida nini? Nilikwambia basi njoo tuishi yote huku mjini, njoo na vitu vyako uwe mambo yako wanafanyia huku.
Ulimtaka akae tena mjini?
Lakini pia oh bibi, oh mimi sitaki hivi na hivi nini, wewe huku unakujaga hivi na hivi. Basi sawa nitakuwa nakujaga, lakini bibi usinifanyie basi vimweka kama hivyo. Unanipikia wewe tena, unaniharibia wewe tena, inakuwaje? Na kati mimi
Hilo wewe uliligundua vipi kama ni bibi anafanyaga hivyo vibweka yeye?
hilo mimi nimeligundua kutokana na nafsi yangu katika moyo wangu mimi jinsi nilivyokuwa naona tu. Ananiambia watu wa kuzimu si ndio wameharibu? Afu leo hii anasema tunarekebisha bila hata kwenda kuzimu. Na watu na bibi mwenyewe na watu wa kuzimu si lao moja na kingine si ndio wanashirikiana vitu vyao. Kondo ikawa hivyo. Kwa vitu vingine hatuende hata kuzimu, bibi mwenyewe tu anamaliza. Basi bibi kanambiaje, sawa, kaa hapa basi utulie, kuna dawa nitakurekebishia, kuna dawa nitakuzifanyia, lakini hizo dawa utakaa wewe ndani hapa ya siku 7. Da! Nikamwambia sawa. Lakini pia usiku ile ile bibi akanifata na ule ule msaidizi wake, wanafanya mimi wanataka niwaingilie. Da! Inabidi
Yule msaidizi wake si ana jinsia mbili.
ana jinsia mbili, mwanamke na mwanaume.
Kwa ukawa unamuingilia katika unamuingiliaje?
Mimi namuingilia kinyume na maumbile, na bibi naye namchanganyia hivyo hivyo kinyume na maumbile. Itabidi mimi nifanye.
Siku hiyo hiyo ambao ulifika pale.
Na nimechoka kweli kweli, lakini sijafanya hata ni vizuri, yani sijafanya, mimi nimekaa tu. Da, bibi nimechoka, nimetoka mbali mno. Kwako nimetumia siku 3 mpaka nafika hapa. Da, bibi lakini asikii.
Haelewi.
Oh, na ubadu sijui nini hivi na hivi nini, ananijia staili zake zile. Ah! Haya, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, dawa zikaanza kufanyika pale na wateja wengi wakaendelea kuja pale. Kawa kawaida yake bibi ananituma mimi niende shambani nikatafute tafute dawa, maana tayari nishakuwa mwenyeji na mzoefu. Kuna baadhi ya dawa fulani nazijua, dawa hii ukichukua hii unafanya hivi. Kweli basi mimi akinituma naenda nazichukua nazitelekeza, namfikishia pale, anatengeneza dawa. Wanakuja pale watu design mbalimbali, Kutoka mikoa mingine, mikoa na mikoa mingine, wanakuja pale kuja kuchukua dawa, na ninaona bibi anawafanyia dawa. Aiza anakuja pale mtu mfanya biashara, wengine wafanya biashara kwenye maduka makubwa huko Kariakoo.
Kipindi hicho ambacho wewe ulikuwa unafanya kazi pale,
Nimekaa pale nasubiria tiba zangu na mimi nifanyie. Kwa watu wengi sana walikuwa wanakuja, mimi nilikuwa nawaona na nawashuhudia. Watu wengine wanakuja pale wana makesi makubwa, wanakuja wanatekelezewa pale, kesi zao zinapita kulia zinapita kushoto, wanafanikiwa, mtu anakuwepo huru. Watu maserikalini wanakuja.
Unaweza ukatuambia moja kati ya vitu ambavyo walifanya fanya vipi?
Bibi yani kwa dawa zozifanya mpaka mtu anikawa kafanikiwa. Kuna mimi yani nilikuwepo mimi kama mimi. Yani sasa hiyo sio kwa bibi. Nilivyokuwepo kwa bibi nikajaga si nikarudi. Katika kurudi nilivyokuwepo mimi kule da, kuna rafiki yangu kuna kesi alifanya. Huyo rafiki yangu mimi alichukuaga mikopo kwa, yani katika kuchukua mikopo katika sijui marejesho yao ilikuwepo ni hela kubwa. Na anachukuaga, alikuwa anachukuaga na ni kweli anachukua anarejesha, lakini siku hiyo au miaka hiyo ilimdolola, nilimdolea. Deni likawa kubwa, yani katia shoti kubwa. So chini ya milioni 80 alikuwa anadaiwa. Na alishamtaifisha hadi nyumba yake moja, na alikuwa anasubiria tena nyumba zake zingine. Akanifuata akanambia mimi, nikamwambia sawa, usijali, ondoa shaka, mimi nitakuwa mwenzako. Mahakamani tunakuwa tunaenda wote, kila kitu kinaenda sawa.
Wewe rafiki yako ulimuelekeza kwa bibi ama ulikuwaje?
Huyo rafiki yangu mimi nilimuelekeza kwa bibi, na mwenyewe alikuwepo hapo hapo. Nikampigia simu, bibi kaongea naye. Bibi akataka vitu vote, vielelezo vote vya watu wale, aiza kama majina yao na vitu vyao tena vingine. Bibi tukamtajia na yule rafiki yangu. Bibi kasema sawa, kuna dawa hapa nachukua nazichanganya 1 2 3, alafu kuna kitu nitakwambia uende ukanunue, iko kitu utaenda utakinuia hivi na hivi, utasimama kizimbani na huyo rafiki yako mtaongea. Na ukiongea yani wewe, ila yule rafiki yangu anaonekana kama rafiki yangu, lakini mimi sionekani. Lakini pale mahakamani tunaenda wawili.
Na rafiki yako anakuona ama watu wengine?
Rafiki yangu mimi ananiona, watu wengine mimi hawanioni.
Watu wengine wewe hakuoni. Rafiki yako alikuwa anajua siri zako kama wewe utajiri wako ulikuwa ni wa kishirikina?
Hapana, alikuwa ajui.
Anajua tu bibi huwa anakusaidia tu vitu vyako kama yeye alivyoenda.
Anajua tu vitu tu vidogo vidogo, matatizo yangu tu madogo madogo. Kwa mimi ningemwambia mambo kama hayo, siri tena zingekuwepo mengi tena, mabango yangekuwepo mengi mitaani, fulani mchawi hela zake za uchawi. Kwa mimi akajua tu bibi ananisaidia vitu vidogo vidogo tu. Na nikamwambia bibi, ukishafanikisha kumtumia hivi, yani wewe muondoshe kabisa, yani kwenye network yako, kwenye kumbukumbu yako, awe hayupo tena.
Asiwe anapenda kurudi rudi. Wewe uliamua tu kumsaidia tu.
Umeonjeshwa, unataka tena nini? Nimeamua kumsaidia tu afu apite kushoto. Unaamua yani usimuonjeshe mtu sasa mwisho wa siku mpaka ukampakulia kabisa ya kula. Kwa maana hiyo angemjua kiundani na mimi angenifahamu kiundani. Kwa ndo hivyo kasaulishwa, mimi anijui na bibi naye kamsaulisha mfahamu. Kwa sasa hivi yupo tu nahisi kwa kesi alishinda na kanipongeza na bibi kampatia hadi hela.
Kesi alishinda.
Shukrani za kutosha. Jamaa sidhani mpaka sasa hivi sijui yupo, sijajua, sina mawasiliano naye na sijui mimi. Lakini ndo hivyo, anaitwa wewe pale mwenye kesi, anaongea tu short lesi, ambwabwa mbwibu, yani anaongea pumba, ni vitu tofauti tofauti.
Yule ambaye anamshtaki rafiki yako.
Kizimbani pale anatetemeka, anaongea, anatetemeka, hamna hoja yote anayoongea, anatetemeka. Lakini jamaa akisimama pale akiongea anatiririsha tu maneno. Lakini jamaa akisimama pale kizimbani, umati wa watu unamwangalia, anaongea mbwibu ya mbwabwa tu.
Mbwebwe
Ambwibu ya mbwabwa tu, yani anaongea pumba, ugolo anachoongea, yani hamna kitu.
pointless. Hakuna anachokiongea.
Hamna anachokiongea, yani kama yani ni taira au mwendawazimu tu anaongea ongea maneno tofauti tofauti yasiojulikana, hayana kichwa wala mguu.
I say.
Kwa ndo hivyo yule jamaa bwana akashinda kesi. Kwa ndo hivyo watu wengine pale wanakuja makazini, wataka wapandishwe vyeo, atakamshushe mwenzake cheo, yapande cheo, wanakuja. Watu wengine pale unakuta yani watu wanaojihusisha na masuala ya ufugaji, kilimo, wote wanakuja kwa bibi.
Au sasa ufugaji wanafanyaje fanyaje? Yaani inakuwaje kwaje?
Ufugaji, wakulima.
Au wakulima sio wafugaji eh.
Yaani dawa zake bibi anafanya vipi?
Dawa zake
Au wewe haukuwahi kujua?
nazijua, kwa nini nisizijue na kati nimekaa saa? Lakini nazijua pia, lakini siwezi nikazitoa zote. Kama kilimo, kama unajihusisha na masuala ya kulima, unajihusisha na masuala ya kulima hiza mchele, maharage, sijui korosho, sijui mahindi, sijui mtama, uwele, ufuta, kadha wa kadha. Hata kama wewe unalima sijui miti ya mitiki, yote bibi anakufanikishia wewe unatoboa kwenye maisha yako. Kama unalima mahindi, anakwambia nipatie mchanga wa shamba lako, nipatie na punje za mahindi. Na kuna baadhi ya vitu vingine anakwambia inabidi umpatie, hivyo siwezi nikakwambia. Unampatia na majina yako, vitu vyake anavifanya, kila kitu kinakaa sawa, yani kama wewe ndo umelima. Yani hadisia sasa, yani wewe mshika mamilionea. Yani hilo shamba, yani kondo hivyo.
Mavuno.
Kwenye masuala ya kilimo, kupandisha nyota sijui nini, yani vote. Yani ni vitu vingi tu yani bibi yani ambavyo yani anavijua na anaviweza kuvifanya na anakutekelezea ni kwa wakati, na wewe mwenyewe unafanikiwa. Basi bwana, lakini pia sijui ufugaji yote anakufanyia,
Wafugaji nao wanawafanyia.
anawafanyia dawa wafugaji. Kama wafugaji wa ng'ombe sijui mbuzi nini, anawafanyia dawa.
Yaani inakuwaje kwaje mfugaji anafaidika vipi yani?
Kufaidika. Yani
Yaani anakuwa na mazao anakuwa na mifugo mingi ama?
anakuwepo, yani unakuta yani kama si una ng'ombe kama 20 30, lakini siku zinavyozidi kwenda au kadri siku zinavyozidi kwenda unajikuta yani unakuwepo na ng'ombe wengi. Aizo unaweza kufikisha hata ng'ombe 1500. Lakini nyama wewe pasi kula.
Sharti yake hauli nyama.
Au nyama.
Nyama yoyote au ya ng'ombe?
Nyama ya ng'ombe tu, nyama zozote kula, lakini ya ng'ombe tu ndio haupaswi kutumia.
Sasa unamiliki ng'ombe 1000 alafu uli hata kidogo.
Lakini bwana, si wanasema nyama ya kuku tamu sana kuliko ya ng'ombe. Unakula tu kuku. Unabamiza kuku tu.
Okay.
Kwani mpaka nyama zote ule bwana unachukua tu.
Ng'ombe naye kila nyama ina ladha yake.
Lakini pia ni kweli kila nyama ina ladha yake, lakini
Lakini unakuta ni jambo la kushangaza. Yaani wewe ni tajiri wa mang'ombe, unamiliki, imagine unamiliki mang'ombe 1000 au mang'ombe 500.
500.
Lakini uchinji hata ng'ombe mmoja, wala uli nyama kabisa ya ng'ombe.
Uchinje.
Huna allergy, huna nini. Lakini uli.
Si ndo masharti? Masharti ndo hayo. Kwa ndo hivyo inabidi uyatekeleze au uyafatishe yatakavyokuwa. Basi sawa. Lakini pia katika kukaa kangu tena pale kwa bibi, kama kawaida wateja kama kawaida wanazidi kuja tu. Sijui mawalimu hawa, sijui maprofesa nani, yani wanazidi kuja tu, yani watu wengi mno. Yani nikianza kuchambua ni watu wengi mno wanakuja, yani wanataka tiba. Na tiba kama hizo sawa, nakuta ni mtu ana mtoto anakuja anataka mtoto kwa bibi, anampatia, anamtekelezea, anampatia bibi, na kweli anakupatia mtoto, na sio mtoto wa vibweka wa vitisho. Anazaliwa mtoto yani salama salumini, ana matatizo aina yoyote, ana yani vibweka vya aina yoyote, na anakuwa mtoto mwema na mtoto sahihi, na hata wewe mwenyewe utakuja kufurahia. Kwa ndo hivyo basi. Lakini pia katika kukaa kwangu pale tena kwa bibi, lakini nikajitahidi sana mimi nimwage bibi niondoke. Lakini wakati huo mimi bado bibi hajanifanyia tiba. Namuuliza sasa bibi, inabidi hapo mimi unifanyie tiba ili niwahi kuondoka. Akaniambia sawa, haina shida, basi kesho inabidi
Ufanyiwe tiba ambayo kwa sababu ya lile jitu lilikuwa tayari limeondoka. Kwa maana hakuwa na kitu kinachokuingizia hela.
yani hamna kitu kinachoniingizia hela. Kwa hiyo mimi sasa nikienda kule, yani mimi nakuwepo mimi tu kama mimi, na mimi kukaa na hela siwezi. Mimi kwangu lazima nifurahi niwe na hela. Basi kaniambia sawa, kesho inabidi tuanze tiba. Kweli basi bibi pale kesho pavokucha kaongea na mimi, kaniambia inabidi nikubadilishie system nyingine tena, lakini hii system nakufanyia hii kwa muda tu, hii kwa muda, lakini utaenda afu ukija kurudi tena nitakufanyia yani dawa nyingi mno, yani ndo nitakufanyia ni kitu kabambe. Kumbuka wakati huo mimi niende kwa bibi nikae kama siku 7, lakini siku zinavyozidi kwenda natamani kweli niondoke, ila bibi atamani mimi niondoke, ananifanyia vibweka yani vya kutisha mno. Nimekaa karibia kama wiki 7 kwa bibi, wiki 7 nimekaa.
Wiki 7 kwa bibi nimekaa sijaondoka. Mimi natamani kweli niondoke, lakini yeye ananitamani na anatamani mimi nisiondoke, niwe yani mimi niwe mtu wa kuishi pale pale. Maana mwenyewe bibi anafurahia mimi mwenyewe yani mambo yangu. Mwenyewe ndio vitu anavyovitaka mno kupitia kwangu mimi. Basi bibi kanambia inabidi hapa kuna dawa inabidi niifanye. Namsikiliza kwa umakini. Dawa yenyewe bibi ananiambia anataka achukue ilizi ile, achukue ubongo wa binadamu na moyo wa paka. Moyo wa binadamu, ubongo wa binadamu na moyo wa paka na kipande cha nanilio rupia.
Ndio pia hii pesa
Rupia hizi dhahabu hizi rupia. Inabidi nayo ipatikanike, vichembechembe vipatikanike, viwekwe kwenye ilizi. Ile ilizi mimi niwe natembea nayo, niweke kwenye pochi, niwe naeka na noti. Hilo dude hilo baba hilo chota chota, yani hilo ndo kama wenyewe wanavyosema mchezo wa sasa hivi chota chota miera.
hilo linachota chota kweli.
Hilo lina chota chota.
Ni chuma ulete ama
Ni chuma ulete. Yani hilo linavuna tu bwana kachume sijui Kariakoo wapi nenda wapi wapi, linaenda linachuma linaleta mahera. Japokuwa mimi mwenyewe pia najishughulisha shughulisha, lakini na lenyewe linajitumikisha linachuma miera. Basi kweli mimi nikamuitika, kanipatia ile pale dawa, lakini kitu kingine nikamwambia mimi bibi nisije nikaipoteza, nishikie wakati napoondoka mimi utanipatia. Kaniambia sawa, haina shida. Basi katika kukaa kaa pale mimi nataka niondoke. Bibi kaniambia nataka kuondoka, sawa, kesho basi safari njema, ondoka. Kumbe bwana bibi kanuna, kakasirika. Bobu wake kama kawaida yupo pale, ule msaidizi wake yupo naye. Bibi bwana kakasirika. Tatizo nini bibi kukasirika? Kisa mimi nimekwambia mimi kesho nimepamisi nyumbani, nataka niondoke, tayari ushanifanikishia dawa, niondoke, ndo ina tatizo, ndo matatizo yanakuwepo hayo.
nena madhumuni yake bibi alikuwa anataka tu akae na wewe tu muda wote.
Yani bibi anapenda yani kunitumia mimi yani. Yani bibi ananipenda na huwa mwenyewe anavyosema na anavyofurahi, huwa nikifanya naye tendo huwa yani anajisikia faraja kubwa sana. Yani anapenda sana na anajisikia burudani mno sana nikiwa nafanya naye tendo. Ndio kitu kikubwa sana yani alichokuwa nakipenda. Kwa mimi nikiondoka huwa yani anakuwa anaboreka, yani anakuwa hapendi. Kwa mimi bibi pale kanitengenezea ugonjwa. Ugonjwa miguu imeota kama matende. Miguu yangu yote miwili imeota kama matende, imekuwa mikubwa hiyo afu inauma balaa. Yaani mimi kusimama siwezi, kutembea siwezi. Nikamwambia da bibi, mbona mimi naumwa miguu yangu imeota hivi na hivi nini ghafla?
Ghafla tu.
Kisa mimi nimetaka safari kesho niondoke ndo miguu yangu inafanya hivi. Kaniambia sawa, wewe wasalimie tu, uko safari njema, nenda. Nikamwambia mimi bibi, hivi nitaendaje? Miguu yangu imekuwa hivi minene na inauma, hata kusimama siwezi, kutembea siwezi, nitatembeaje mimi?
Na kutoka hapo kwa bibi ni pori mpaka kufikia huko kwenye hizo usafiri.
Mpaka hizo usafiri mimi nitaendaje endaje? Au ndo utanipeperusha kimazingara mimi nifike? Nikamwambia kama utanipeperusha kimazingara sawa, mimi naenda miguu, mimi nitaenda hata hospitali tu. Bibi lakini pale omba omba sana, kaniambia da, mimi napenda hapa ubaki, sitaki uondoke sasa hivi. Lakini kitu kingine pia kaninyanyua pale kimazingara zingara, nimefika mpaka ndani, naye kafika mpaka ndani. Nimepiga show kwa bibi kidogo, nikajisikia nafuu hadi kusimama nikasimama, miguu ikawa inauma kwa mbali. Kumbe furaha yake anataka muda wote mimi niwe nashiriki naye kufanya naye tendo, saa yoyote au muda wowote au siku yoyote, yani anavyopenda, anapojisikia yeye.
Anapojisikia yeye.
Basi kutoka anavyoniambia vile, basi inabidi mimi mwenyewe sina budi, lakini siku zinavyozidi kwenda, ninavyofanya naye tendo, ninavyofanya mambo yale, miguu inazidi kupungua, hali yangu inazidi kukaa sawa.
Yaani kila ukifanya naye hali ile ya miguu inapungua.
Yani hali system yani mpya naona inabadilika, yani mifumo mipya. Basi inabidi mimi mwenyewe nifanye tendo. Nitafanyaje? Na mimi nataka nipone, niondoke, nikatafute zangu hela, chota chota miela linanisubiria. Basi bwana, nikafanya naye tendo, ile hali ikapungua, hadi hali ya kuvuta, yani kuvuta miguu inavuta inapasua ikaacha, nasikia kwa mbali, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, yani hali inazidi kubadilika. Mguu mmoja ukaja ukawa sawa kabisa kama hali yangu ya zamani.
Na kupona kwake kwa ni kila baada ukiwa unafanya.
Nikiwa nafanya naye tendo.
Kweli upone haraka lazima ufanye naye mara nyingi.
Lakini mimi sometimes sitamani, najua sawa ndio mimi nitapona tu kidogo kidogo, lakini popote muda wote anapojisikia ananifuata tu. Ananifuata tu. Ananifuata tu, mimi nishiriki naye kufanya naye tendo. Nitafanyaje? Inabidi na mimi mwenyewe nifanye naye tendo. Na kweli nafanya naye tendo, miguu yangu mwisho siku ikawa ikagangamala, ikawa kwenye hali yake ya salama. Sina budi, mimi inabidi nipande gari niondoke nirudi zangu Dar. Kanipatia kile kifaa nimekiweka mfukoni.
Na maelekezo yoyote
Na maelekezo yote kanipatia, hiki kitu utakiweka kwenye wallet yako, hiyo wallet yako utatembea nayo yani sehemu yoyote usiiache, na utatembea na noti ya 10,000.
Kwenye hiyo wallet.
Alivyoniambia kwenye hiyo wallet. Kwenye hapo wallet ukiwa unatembea, yani ukiwa unaenda hata duka lolote au sehemu yoyote, hata kama tu usipompa hela, bukula yake au chuma ulete yake ilivyokuwepo ya hatari. Na ndio maana nilikuwa naipenda hata hivyo, hata na ndio maana hata kitu kingine alivyokuwa anataka kunibadilishia nikamwambia basi bibi nipe vifaa viwili, chuma ulete na hilo lingine tu. Ananiambia hapana, kuna wengine wenzako kama wewe wanataka hayo. Japokuwa yako yako mengi.
Hilo lilikuwa linafanyaje hilo?
Hilo chuma ulete.
Alokupa hilo.
Hilo chuma ulete bwana, hata kama tu tukikaa mimi na wewe una hela hapo za kutosha, mimi zangu zinatoka kwako zinakuja kwangu.
Bila wewe kunipa pesa.
Bila wewe kukupa pesa.
Maana wanasemaga chumolete ni mtu anaenda na anakupa pesa, labda ukichanganya na pesa zako zinakuja kwake.
Hiyo ya bibi hatari, ndio maana nakwambia.
Ni tofauti.
Kwanza akaweka vitu vitatu mchanganyiko: moyo wa paka na ubongo wa binadamu na rupia. Kwa vina sensi tu, ilizi sinayo kwenye pochi. Kuona hela zako hapo zinakuja tu, yani kama vile nakutumia tu, tata zinakuja.
Zinaingia kwenye pochi ile.
Zinaingia kwenye pochi, aiza zinaingia kwenye bucket langu kule nyumbani moja kwa moja tu. Ila sana sana kwenye pochi, yani kwenye wallet 10,000 tu nayotembea nayo. Na kitu kingine pia huwa yani mimi nilikuwa nachagua yale maduka yani makubwa wanavouza yani vitu vya jumla au reja reja. Mimi ndo nilikuwa naenda najua hapa hawa hawakosi milioni 3, 4, 5, 6. Kwa siku nakuta mimi nikiwa naingia kwenye chuma ulete unakuta napulula hata milioni 3, 4, 5. Nikiingia maduka mawili tu napata milioni 3, 4. Lakini mimi mwenyewe tayari nishazoea kushika hela nyingi, naona mbona chuma ulete inaniingizia hela ndogo, nazidisha idadi ya maduka, unakuta natafuta maduka 7, 8. Napata mimi kazi yangu kuzurura tu kwenye maduka.
Kazi yako kuzurura tu kwenye maduka. Na hiyo 10,000 sasa si unakuwa unatumia. Yaani unatoa ile pesa kutoka kwenye pochi unampa yule mwenye duka pale.
Ya, yule mwenye duka anaichukua, aidha akiweka hata mule mule kwenye hela zake, aidha hata akiweka pembeni. Ukiweka mule mule, ukiweka pembeni, hela zote zinakuja.
Yaani kitendo cha kupokea tu.
Yani kitendo cha kupokea tu, tayari ngoma isha sense, hela zinakuja. Na hata kama basi zinakuja, hata kama zile pale hela zako zimebaki, utaenda sehemu hata kwa wakala, oh nirushie hizi hapa hela hivi na hivi nini, utampa wakala, unamsababishia naye wakala matatizo mengine, na hela zake zinakuja kwangu.
Ahadi za kwa wakala pia nazo zinakuja.
Zinakuja kwangu. Au kwa mtu yoyote utapoenda umpatie zile hela, oh sije nishikia akichanganya na hela zake, zinakuja kwangu na zinasensiana, zinakuja kwangu mimi. Kwa yani kwa siku nakuta napata hata milioni 10, 15, nilikuwa napata milioni 10, 15, nikifungua kwenye bucket nakuta miela bwebwele. Milioni 10, 15 ni kawaida nilikuwa napata.
Lakini hicho kifaa uliambiwa na bibi ni cha muda tu.
Iko kifaa niliambiwa na bibi, iko kifaa mimi mjukuu wangu nakupatia tu ni cha muda. Ila nitakutengenezea kifaa ambacho kinachokupatia wewe hela, yani iko nikabambe akitokuja kutokea na sijegi kumpaga mtu yoyote, iko wewe ndo nitachokupa wewe. Nilikuwa napiga mahesabu, iko bibi na kitaka iko. Iko bibi na kitaka iko. Na bibi kitu kingine mimi huwa akanisisitizia. Yani sio kunisisitizia, huwa ni kitu kingine. Yani huwa kitu kingine. Yani bibi hususani yeye mwenyewe alikuwa hataki yani mimi niwe naishi na mpenzi. Japokuwa mimi mwenyewe huwa mtu wa bata sana, alikuwa anataka ni mimi kama mwanamke tu niwe naye, nafanya naye tendo na muache apite kulia nipite kushoto. Kwa vile yani kitu kingine bibi
Hataki yani mwanamke wa kuishi naye.
wa kuishi naye hataki, yani kama vile yule mwanamke anafaidi au atakuja kujua mimi vitu vangu.
Japokuwa mimi mwenyewe nimekuwa msiri sana, lakini bibi wa kitu kingine kile ndo alikuwa akitaki, ndo alikuwa anafanyia matatizo kama yale. Kwa ndo hivyo nakuta mimi pale basi sometime wanawake nanunua tu, nafanya nao tendo, aende huko mimi niende zangu huko, kila mtu afanye mambo yake, sitaki tena mazoea tena mengine.
Na hilo bibi alikuchana, alikwambia ukweli kwamba mimi sitaki uwe na mahusiano ya moja kwa moja ama nini?
Alinambia. Lakini pia kitu kingine huwa bibi sometime alikuwa ananijia hadi kama vile unakuta sometime unalala ananijia kama vile kwa ndoto nafanya naye tendo. Na kweli sometime huwa yani sometime unakuta nikiamka najikuta kweli nimeroa. Anapotaka yeye sasa hivi hivi direct moja kwa moja, mimi sometime unakuta sieleweki eleweki tu. Anafanya mambo yake nini, ananipatia nguvu za kutosha, basi naendelea kufanya naye tendo. Kondo ikawa hivyo mimi hali yangu ya maisha, system yangu ya maisha kama kawaida, mimi bata nikawa naliendeleza na marafiki zangu na mashikaji zangu wa kutosha. Nisiseme zangu uongo, nasema zangu ukweli. Bata kiukweli nimefanya kuhusu swala sijui la starehe, kunywa pombe au wanawake. Aisee, wanawake nilikuwepo nao sana,
Bata jingi sana umefanya.
bata nyingi sana, kuwanunulia marafiki zangu wanawake sijui nini, yani vitu kadha wa kadha, sijui nguo nini, nguo gani mimi au laba gani au vitu gani ambavyo mimi sije kuvivaa, au gari gani mimi ambayo sije kumiliki katika ulimwengu huu, au katika yani mimi Tanzania hii, gari za thamani nilikuwa nazimiliki, yani gari mno, majumba ya kutosha. Kwa ndo hivyo yani mimi vitu vangu vingi sana nilikuwa navifanya.
Kuna wakati ulinielezea kuhusiana na jeneza ambalo watu lile lilikuwa ni jeneza lakini watu wanaona ni gari, wewe ulikuwa unatumia kama gari. Yule mtu baada ya kuondoka na kupotea, lile jeneza ulikuwa ubaki nalo unalitumia kama gari au nalo pia lilipotea?
Lile bwana kusema kweli likapotea.
Lilipotea kwa pamoja.
Likapotea kwa pamoja.
Na vipi kuhusu yule mwanamke wako wa kilokole?
Yule mwanamke wangu wa kirokole bibi kampeperusha na sijegi kumuonaga tena bwana Bite.
I see.
Bibi kampeperusha. Yaani sijui sasa hivi hata yuko wapi, sidhani kama yupo kule Dar. Sijui kashakufa au sijui yupo kwenye hali gani au sijui yupoje. Hata nikikutana naye sidhani kama nitamjua. Maana ni miaka mingi, kitambo.
Ni kitambo.
Sidhani kama nitamfahamu, ni miaka mingi. Na mimi mwenyewe nimechoka mno. Nitamjuaje mimi? Ndio hivyo tu, unapata hapa na pale kidogo, chochote kitu nachopata, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kidogo ananisaidia. Hivyo hivyo naendesha maisha yangu, japokuwa napokaa tu nimewekwa tu, yani nimeshikishwa tu kazi kazi tu, kulishalisha wanyama kidogo, kulimalima vibustani kidogo, vimchicha, matembele, kuuzauza, kumwagilia, napata kidogo angalau chochote.